Welcome back to KTN Prime. Let's continue informing you. We now want to head to Mombasa, where a 10-storey building was demolished Wednesday. It has emerged that one person could have been buried in the rubble following a demolition of the building by Kenya Defence Forces.
Family members are accusing the county government of Mombasa of slow pace of retrieving the body.
It was until late afternoon that the exercise of retrieving the body started, with the earth movers pulling debris.
And as Tobias Chanji now reports, CCTV footage has emerged showing how the deceased entered the building.
This is the CCTV footage of Yusuf Abdi entering the condemned building a few days before it was brought down by the Kenya Defence Forces on Wednesday. His family says Abdi was coming from a nearby mosque and went inside the building. Family members were agitated over the slow pace of retrieving the body.
Saa 6:30 ndugu yetu Yusuf alikufia hapa, na CCTV cameras zilikuwa zimeonyesha ya kuwa kijana amekufia hapo, lakini sisi kitu ambaye katika family tuliona ya kuwa kijana alipotea, tukachukua hatua ya kwenda kushtakia kila tukaenda kuchukua hatua ya kushtakia kila police station.
Na tukuje na mashine zetu, matrakta ambaye inaweza tusaidia kwa hii kazi kwa kasi, kwa sababu the more tuna delay, the more ile mwili pia ina decompose, na hiyo sasa baadaye itakuwa ni shida. Sisi miti tupate hiyo jamaa yetu kwa kila hali, hata Mungu inshallah tunatarajia khairi kwa Mungu, hata tunaweza pata akiwa hai bado, ya Mungu ni mengi.
Earlier, there was an altercation between family members and Rashid Sumra, the alleged owner of the building.
Hao wakina mama wote wamekuja wanalia 24/7 hapa. You must have that feeling for the family. Na lazima ukuwe na heshima kwa family, ukuwe na inaitwa nini, roho ya ubinadamu kwa family.
Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir on Wednesday promised to set an independent task force and come up with a report that will lead to legal action against those involved. All county government building inspectors who gave the building a clean bill of health will be sent on compulsory leave until the task force finalizes its report.
People will be held to account. There are no two ways about it. We said this ya kuwa wacha vumbi itulie, ni hakikisha kwa watu wako salama. Baada ya watu saita nishaona wako salama. Sasa hii ile tunaofanya hapa ni kuharakisha, lakini katika hali ya kuharakisha ilibidi waweze kuchukua sample ya chuma kilotumika. Imebidi wasimame na wachukue vyuma kwa takriban masaa 4 ili wapime beam hii ni ya wapi, column hii ni ya wapi. Tukimaliza hapo, nia na madhumuni ni kesho ikifika jioni tuwe tumeweza kuclear.
Meanwhile, several nearby buildings were affected by the demolition. Crushed walls and window panes best describes the impact of the explosives that were used to bring down the building. The impact did not spare the Coast General Hospital, which was closed and patients evacuated. At the entrance of the hospital's morgue, we found a family that had come to pick a body of their loved one ready for burial, but no one is there to serve them.
Ni wa tulikuwa tuende nao kesho kutwa Saturday, tuzike Saturday pia hiyo hiyo. Wapi ko? Likoni.
Businesses that depend on the hospital, including the transport sector, were also affected. Tuk-tuk drivers sit pensively, waiting for the next course of action.
Lakini tangu jana mpaka saa hii hakuna kazi, kazi yetu iko chini. Tumerauka asubuhi, tunaona kama hospitali itafunguliwa kwa sababu tumetegemea hospitali. Hospitali imefungwa tangu asubuhi mpaka sasa hakuna watu, tunazunguka mtaani hakuna watu kabisa.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.